Shukuru huyu jamaa wetu senior lawyer anaitwa Aaron Mwau. Aaron Mwau, umenifurahisha sana by the way. Huyu jamaa amewin case against National Police Service Commission na ofisi ya Kanja ya Inspector General concerning recruitment ya mapolisi. Si mnaona hiyo recruitment saizi court imenullify, High Court imenullify by the way. Reason being that kuna conflict hapa of interest between the office of the IG and National Police Service Commission. Kwa sababu gani? National Police Service Commission inataka kuconduct recruitment process. Juu wanajua kuna allocation budget inaenda kupeana katika hiyo shughuli ya kurecruit vijana. Unaelewa? So wanang'ang'ania ile pesa inallocatiwa hiyo recruitment process. Kwa sababu some previous years imekuwa ofisi ya IG ndio imepewa pesa ya kurecruit vijana kuingia kwa polisi. Na saa hizi ukiangalia katiba ya Kenya, the only office mandated to conduct the recruitment process ya police ni office of the IG ambaye ni Kanja. Kanja ndiye ako na mandate ya kurecruit vijana. Lakini National Police Service Commission wanataka kutake those mandate, those responsibilities za ofisi ya IG ati wao wakuwe ndio wana recruit vijana. Kwa sababu gani? Wanang'ang'ania yote pesa inallocatiwa hapo ndio watuibie tena. Ama waanze kuleta corruption hapo, vijana wanaambiwa lipa 400,000 ati ndio uingie police. And I want to tell you the CEO ama whichever the manager for NPSC, National Police Service Commission. Kazi yenu ni kukaa kwa ofisi na kuweza kuhandle matters to do with the police. Hamuna right yani yote hata kwa katiba ya kurecruit for police. Wacheni upuzi mko nayo. Ofisi ya Kanja ndio iko na mandate ya kurecruit vijana. Kama ni pesa ya vijana wa Kenya mnataka kumezea hapa mtuibie, hiyo msahau. Msahau ngo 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 ngo. Because nataka kuambia pia ukaja. Kaja kama na wewe utapewa hiyo mandate kurecruit vijana. Hatufai kusikia hata shilingi yoyote Mkenya yote ametoa ndio aingie kwa polisi. Hiyo puzi ya vijana kulisha ngiri 400. Do you know 400,000 ni pesa gani wewe? Sio kijana badala ya kuingia kazi ya polisi, aenda akasumbuana mambusi kwa maseli. Si hiyo biashara hiyo 400,000 angefungua biashara, si ndio? Tunaweza fungua good hardware. Kwa nini uende ukaingia kwa polisi ukibizana na bunduki kubwa kuliko IT yako? Na unajua 400,000 unaweza fanya biashara nayo. Hiyo ni upuzi na ulaghai. And I want to tell Police Service Commission, make sure the right of each and every Kenyan imekuwa protected katika hiyo recruitment process. Vijana wengi hawana kazi. Na this is not the item they do take advantage ya vijana wakati wanaenda kuchukuliwa kwa polisi. Kijana yote hafai kulipa malipo yoyote, na ule kijana utaenda kwa recruitment uitisha pesa, afu piga picha na post kwa mtandao.
No, atuambie.
By the way, mtu ambie kwa mtandao, by the way, we are going to sanitize this stupidity kwa country yetu bana. Kazi ya polisi imekuwa ni kununua miaka mingi sana. Hata kazi ya military, siku hizi hata military KDF kuingia kazi ya jeshi unaambiwa tena ulipe bado hiyo 300,000. Why? Why should you that? Unaenda unakimbia kwa uwanja, umesweat, umekuja number 1, alafu wakati unakwenda kupima makonjo pale kwa tent, unaambiwa makonjo yako iko na lot of potassium na nitrates. Hati wao hufai kwenda kwa polisi. Mtu mwingine hapo amekula blumba ni tumbo ni kubwa. Hadi yeye anapewa barua ya kwenda kula la date, aende training. Look at that stupid. Hivi vitu zimekuwa zikihappen. Vile watu wengi hawawezi sema. And now it's the high time to say this thing we must time out. Wacha ule kijana ambaye ata qualify through fitness, through kukimbia apewe kazi.
Yes.
Useme kweli, si ni kweli? Ndio hata vijana wa maskini pia wainuliwe. Kwa sababu matajiri hapa wanaingia biashara hapa, wanaleta pesa ya hongo, ndio vijana wao wenye wanasumbua na madrugs na madawa za kulevya wanapewa kazi ya polisi. Huko anataka kudambiwa huko na tumbo kubwa ya Bloomberg, aenda training. So I want to say this, I want to conclude by saying ofisi ya Kanja, please make sure mkipewa hiyo mandate mnaheshimu wa Kenya na haki zao. Endeni pale kwa uwanja mchukue vijana waende waingie kazi ya polisi, wakuja to serve our country. Sasa kuna vijana wengi wamesoma, na to add on that, msichukue watu wa Mandii na Mai. By the way, hii ni kitu very crucial. Watu wa Mandii na hii wache kuzima.
Usizime.
Iko sawa.
Wache usizime by the way.
Usizime, kuna kitu moja na
Iko sawa.
Kazi ya polisi
weka on. Tunamalizia.
Unajua already umeongea dakika 4.
nasema hivi, sasa hii inafaa qualification ziangaliwe sana. Hii mambo ya kuchukua watu wa Mandii na hii inafanya inatupia the bad police officers here.
Weka on dakika kidogo. Yes.
Sasa hii watu wamesoma bwana. Vijana wengi wamemaliza form 4.
Mheshimiwa, kuna kitu naongeza hapo.
Watu ambao wamepata grade ya C plus or C con and above. Chukueni mweke kwa police service. Sasa hivi kwa another new era. Mwende mwa train matters to do the law, ajue kazi ya polisi borders imefika wapi. Ndio akija hapa ground asikutusumbua hapa. Kwa sababu inafika mahali hapa kuna mtu atakuja kuwekelewa kofi hapa ground akifanya upuzi. Ukijifanya hapa ni polisi na hujui kazi yako na unataka kuleta upuzi, kofi sikufichi. Sasa hii polisi wa sasa anafaa kuwa digital police. Mtu anajua kutumia kompyuta na anajua sheria na anajua kusoma na kuandika.
Na ako TikTok.
Exact, ako TikTok. Tunafaa kuwa na watu kama hayo. Akienda kushika wezi kwa mbagi, tunaona kwa TikTok live akishika.
Una understand? Najua kuongea Kizungu, good communication skills. Hii maneno ya kuweka wajinga hapo mandwarf, academic dwarfs. Mtu ati kitu ana achieve sana ni kukimbia na wakora wenzake kule Sugoi. Hiyo puza tutaki.
Order, order, sawa sawa, acha
Haya.
Sasa mna hiyo.
tumalizie hapo, acha
Bunge power.
Namalizia
tumalizie hapo.
Bunge power.
online.
Bunge power.
Hapana, tukimaliza tunafaa kumaliza.
Nasema hivi. Kazi ya polisi sasa hii inafaa iangaliwe grading. Police service inafaa kuwa si police force. Vijana wenye wanaenda kuchukuliwa pale, mwangalie grade ya form 4.
Speaker.
C con and above.
Order, order, order.
Na nimemalizia.
Wacha waongee.
Wananchi we.
Karibia hapa, karibia hapa, karibia
One minute.
Thank you, thank you.
kidogo, hivyo hivyo.
Mheshimiwa, maneno inakuwa matamu.
Haina
Yako ilikuwa ya bahati ya
Kenya
shida, masaa imeisha.
Katanya na imeisha.
lazima tu fix Kenya. Lazima tu fix Kenya.
Ile utoto mnakuwaga nayo akiaka.
Okay, wananchi we. One time.
One time.
Now, I'm supporting 100% the lecturers' strike and I need them to demonstrate seriously. Mpaka waende State House.
Yeah.
Mbona lecturer hawajaitwa State House? Na wako na legit business na wako na Kasongo ako na 7.2 billion yao.
Hao hawezi kuchukua 10K. Maskini ndio wanaitwa.
Eh? Mbona waitwi State House? Lecturers, William Samoei Ruto, we know your nature of calling people to State House.
Yeah.
Call lecturers to State House na umalizane nao huko because wazazi tumechoka na guardians.
CBA.
In fact, tutaambia watoto pia waanze kugoma because this is a joke. Wazazi wamelipa pesa, watoto wameenda shule, and then you as the president, you are not sorting out this issue. This is a mess in our country. We know you love our country. You've been a minister in education. You should correct this mistake once and for all. And number two, if your minister is incompetent to deal with this issue, Ogamba, aende nyumbani agambe gambe na nyumbani.
Ogamba. Sini mukisi wenu.
Otherwise, it doesn't matter. It doesn't matter. You have to deliver.
Mwangalia Kikisi.
Lecturers wako na shida. The president should, the buck stops what? With what? The president. Si ndio? Si ndio hivyo? So sisi kesho, in fact next week, tunaambia all students wa Kenya, all the comrades waingie kwa barabara, waanze kugoma. Thika Road ifungwe, kila mahali Kenya ifungwe.
Na unaona ni kama lecturers wajaitwa State House, wanataka hata wao watoe sauti ili na wao wapate wapatie pesa wanyamaze.
Yes.
Juu tumezoea Kenya.
Oh, inawezekana pia. Unajua kama walikuwa wameandikiana na kuna pesa ambayo wanafaa kulipwa over 7 billion ya lecturers, they should be paid. William Ruto should honor his words and his agreements. So kama hakuna, akuje mapema atuambie mimi sina deni yote na ma lecturers warudi kazi wafanye kazi. Si aseme, akuje kwa TV aseme hivyo. Lakini kama kuna hiyo wameandikiana mahali, that should be sorted as fast as like yesterday. I don't know, like yesterday.
Kwa hivyo Ogamba.
Sawa sawa, thank you very much.
Ama wazazi turudishiwe pesa zetu.